Rekodi ya kuwafunga hapa nyumbani.
Na mashindano ya ligi ya mabingwa tuzungumzia shirikisho yameendelea na mmecheza michezo yenu takriban mitatu ya michuano hiyo na mmeweza kuvuna pointi 4, alama 4 ambayo tatu mmezipata nyumbani kwa TP Mazembe. Ule mchezo kwako uliupokeaje na yale matokeo uliyopokea vipi?
I was very excited. Yani nilifurahi sana. Yani mimi I cannot explain. Yani mpaka leo bado nina furaha kwa sababu sisi ndo tumeenda pale tukavunja rekodi ya kumfunga TP Mazembe, na niliwahi kusema mwaka 1974 Simba waliwahi kufungwa magoli 18 on straight bila hapo hapo kwa Mkapa. Lakini sisi tukavunja rekodi ya kuwafunga. This is ni vitu ambavyo impossible. Unbeaten ni sisi, unbeaten ni sisi. Washangiliaji waliowekwa kwenye FIFA ni Young Africans. Yani sisi ndo tulifunga Dar es Salaam, watu wakakosa kufanya kazi, ni sisi. Sisi ndo tumevunja nanili rekodi ya kumfunga Mwarabu kwao. Yani ni vitu ambavyo sisi ni unique, the uniqueness, yani huwezi kuvielezea, huwezi kuvikuta kwenye klabu nyingine zinazoimba huko wanasimba nini hivyo, huwezi kuzikuta, huwezi kuvikuta. Ni vitu ambavyo ni unique, na ukishakuwa mkubwa wanasemaje Uingereza, you reap what you sow. Yani nikisema hivyo, you reap what you sow, unavuna ulicho kipanda. Kama ulivuna shangwe, kama sisi jana tumeanzisha kampeni ya tarehe 8, tumepanda shangwe na imani tutaenda kufanyaje? Kuvuna shangwe. Ndio maana kwa Mkapa ni full shangwe.
Na mchezo uliopita wa mashindano ya CAF mmecheza na Bamako na kuweza kusuluhu. Mchezo ulionekana upande wenu mmeumudu sana na ulikuwa na uwezo wa kupata matokeo. Mmesuluhu 1-1. La mchezo unaofuata mnakutana nao hapa uwanja wa Chamazi pale Azam Complex ambao ni tarehe 8. Huo mchezo kwako una uchambuzi gani au unaufikiriaje na unauzungumziaje huo mchezo ujao?
Na mimi kumbuka sasa hivi anayetuongozea ligi ni US Monastir. Alivyoenda kule kwao REAL Bamako walianzisha kufunga. Afu wenyewe ndo wakaja wakafanyaje? Wakasuluhu. Hauoni kwamba sisi tumefanya maajabu kwao? Sisi ndo tumeanzisha goli, afu wenyewe ndo wakathuru na wapo nyumbani kwao. Hicho ni kitu ambacho ni cha kujifariji sana, ni kitu ambacho yani unakuwa ukitegemea kwenye football. Ila niseme football ina mambo mawili. Mimi lolote kwa kuwa ni Yanga yangu nalipokea. Tulivyosuluhu, mimi point moja ni kubwa sana. Ukiipoteza ukapata zero yani sijui nikuelezeje, inakuwa ni kitu ambacho yani I say useless. Kwa hiyo hiyo point moja mimi naikubali na appreciate, itatufikisha mahali fulani. Na huu mchezo wa tarehe 8 mimi nawaamini kama tuliweza kufanya vile kwao, kwa nini tushindwe hapa nyumbani? Yani home advantage tushindwe kuitumia? That is impossible. Mimi nategemea ushindi. Kwa hiyo na wenyewe waje wamejipanga, na sisi yani huku tumejipanga, hizi kampeni sio bure. Kesho tunakuomba tunaenda pale Jangwani kampeni tena. Yani ni full shangwe, tumepanda shangwe. I hope tutavuna shangwe.
Na nini matumaini yako katika kuelekea kufuzu kwenda robo finali?
Mimi natumaini makubwa. Unajua kila hatua, yani unasema step by step. Before tulikuwa tujaingia kwenye shirikisho, tukaanza na kuchukua makombe ya hapa hapa Tanzania. Sasa hivi tumeingia kwenye shirikisho and now tutafika robo finali, hata tukitoka, but we have contributed. Next time tutaenda kuvuka sasa hiyo robo finali, tutaingia nini? Nusu finali. Mimi naamini hicho.
Na mchezo wa leo ambao unaenda kucheza na Tanzania Prison ni mchezo wa kombe la Azam la TFF ambao ni wa FA. Huu mchezo ni wa kufuzu, yani hakuna suluhu, ni mchezo ambao unahitaji matokeo. Kwako wewe, kikosi ambacho utakianzisha leo utatia full mziki?
Mimi kikosi atakachokianzisha Nabi, si unaona hata ile mechi ya ilikuwa mechi ya lini? Nabi kuna watu waliwaanzisha, watu wakawa wanalalamika, sijui nini nini na nini ya KMC. Yes. Kwa nini amewaanzisha wale? No, every player has to, yani kuna wachezaji unakuta wanamfuata Nabi. Vipi performance yetu ni mbaya, mbona utupange? Kwa hiyo every player analipwa mshahara, kwa hiyo anataka ajutie ule mshahara anaolipwa. Kwa hiyo kikosi chochote atakachokianzisha Nabi, I think it's the best, kwa sababu kila mchezaji pale Young Africans amesajiliwa ili afanyeje? Acheze. Kwa hiyo mimi na imani na matokeo, tutapata matokeo na tutegemee. Mimi ngoja kwa utabiri wa haraka haraka, yani tutafunga 2-0. Believe me or not.
Una uhakika na 2-0?
Na uhakika na 2-0 lazima tuwafunge, maana hao Tanzania Prison unajua wanasumbuaga na tunaenda kwa tahadhari, sio kwamba kilele mama, tunaenda kwa tahadhari kubwa. I remember walitusumbua hapa majuzi kwenye ligi ya nanili, ligi ya NBC walitusumbua, vitu vilikuwa vikaliki uwanjani, lakini mimi I believe hapa tunaenda kuwatandika, maana tunaenda kwa tahadhari kubwa. Huu mchezo hatuuchukulii kwamba ni mchezo wa kawaida, ni mchezo ambao tunauhitaji, tunaupigania ili tuendelee kuvunja rekodi yetu ya kuchukua makombe yote na yakaja yakatunzwa kabatini. Na tumeahidi mwaka huu tukichukua kombe lazima tukampelekee mama yetu Samia mpendwa, tumpelekee lile kombe kwa heshima anayotupa. Ni jinsi gani mama amefanya motivation ya mpira iwe kubwa, maana amesema kila goli milioni 5. Yani ni amejivolunteer, hiyo ni motivation. Yani mtu ukimotivate hivyo lazima aweke juhudi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema.
Na Yanga inaonekana kufanya vizuri sana katika mashindano yote. Hivi ni viongozi nini walichowini mpaka kupelekea Yanga kufikia hatua hii?
Hiyo ni siri ya familia. Ni siri ya familia, itabaki kuwa siri ya familia. Iache iendelee kuwa hivyo hivyo. Yani mtakuja kujua baadaye sana kwamba uongozi umefanya nini. Mpaka saizi tunapata, tukienda nje tuna win, tukiwa ndani tuna win. Na still niendelee kuwashawishi watu wa support hata Yanga Princess. Unajua Yanga Princess pale kuna vitu vizuri sana. Unakutana na watu kama kina Colin, wale wanapigaga hat-trick. Yani Colin yule ni mchezaji wa Yanga Princess. Yani yeye akiingia asipopiga hat-trick ujue siku hiyo sijui amelala ameamka vibaya, labda alikuwa moodless. Kuna watu kama Mainako. Mainako aliachwa na Simba, but yule ni golden chance. Ni golden chance, dada anacheza mpira yule. Watu kama kina Amina Ilinikisita sasa hivi wameingia kwenye Orange Awards za wanawake, wania tuzo. Kwa hiyo tuwapigieni kula, ni wanawake wenzetu, tuwasupport. Na stili tarehe 9 mwezi wa 3 watakuwa na mechi, wanaenda kucheza na Fountain Gate. Fountain Gate inasumbua sana. Kwa hiyo tuwaombee sana Yanga Princess wakafanye vizuri kule. Na kwenye msimamo tupo watatu tukiongozwa na JKT Queens akifuatia nanili Simba Queens, then sisi ndo tunafuata, kitu kama hicho. Kwa hiyo I believe na timu ya Yanga Princess inafanya vizuri, watu wasiwasapoti wanawake. Hii yote ni Yanga, unajua Yanga Princess na Yanga wanaume wote ni Yanga, kwa ujumla ni Yanga. Kwa hiyo tuwasapoti hata wanawake.
Na nini neno lako kwa viongozi kuelekea kwenye haya mashindano ya kimataifa? Kipi zaidi wakiongeze kwenye timu?
Mimi kwenye timu, kwa kuwa mimi ni shabiki, kama shabiki, mimi ninachohitaji uongozi ukiongeze ni sisi kutu influence tu sisi mashabiki, tukaende pale tuujaze uwanja. Unajua hata wachezaji wakiona watu wanawasupport, yani wanakuwa na ile hivi tukifungwa hapa mashabiki wataliactije. Kwa hiyo tuwasupport. Na ukimrejelea Ally Kamwe alisema kwamba yani wewe umelipia sawa, umeenda uwanjani, umeenda kuangalia mpira, basi goli limefungwa, shangilia basi. Yani kuna wale mashabiki sawa wanakuja uwanjani ni kwa ajili lengo lao ni kufanyaje? Kushabiki. Unafikia muda sasa unakuta yani kila mtu amepoa sasa hivi, amepoa yani amepoa. Sasa hapana, huo sio ushabiki. Timu yako matokeo yoyote uliipenda mwenyewe itakayopata. You should, yani ushangilie. Mimi nachoenda kuwashauri uongozi, maana siwezi kuongelea in deep kwamba benchi la ufundi likoje, sijui limefanyaje. Mimi sio mchambuzi, mimi ni shabiki. Uongozi wao huo huo wazidi kuimprove zaidi zaidi, waongezee vitu vingi vingi ili tuendelee kufanya mazuri na mazuri. Na hii support yao ya kwamba mashabiki waje waujaze uwanja, mimi naipenda sana, waendelee kutu influence ili tupate moyo. Usiwe tu shabiki mandazi wa kukaa nyumbani unaangalia, unaenda kibanda umiza au nyumbani kwa kuwa una Azam TV unaangalia mpira. Twende na uwanjani tukawasupporti wachezaji wetu, maana ukiwasapoti uwepo wako tu utasababisha kitu fulani.
Na mechi za kimataifa asilimia kubwa ukivuna pointi za nyumbani ndio una nafasi kubwa sana ya kufuzu kusonga mbele. Na una michezo migumu ambayo inachezwa hapa Dar es Salaam. Una mchezo na Bamako, pia una mchezo na US Monastir, sawa, ambao unakuja kuchezwa hapa nyumbani. Kule umepoteza kwa goli 2-0. Una matumaini ya kuja kupata ushindi hapa katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu wameonyesha hali ngumu sana kule wakiwa nyumbani kwao. Je, nyumbani una uwezo wa kuwazuia?
Mimi naamini tunaweza kuwazuia, na ikitokea hatujawazuia but still kuna hizi timu nyingine Tutajitahidi tuwazuie, but lengo letu tuna focus tuingie robo finali. Kwa vyovyote vile lazima tuingie robo finali. Kwa hiyo in case hata tukidraw kwa US Monastir haiharibu chochote, kila mtu anagawana point moja moja. In case tukashinda au akatushinda, ni football, matokeo yoyote kama shabiki inabidi uyafanyaje, uyapokee kwa moyo mmoja, maana uliichagua klabu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunacho focus sasa hivi, tunaamini tutaenda kushinda. Wamejipanga, sio kwamba hawajajipanga, na sisi lakini tumejipanga. Tunacho focus sasa hivi ni kuingia nini, robo finali, iwe kwa point moja, iwe kwa nini, ni kuingia robo finali.
Na nini neno lako kwa mashabiki ambao wanaendelea kukutazama na unaungana nao mkono kwenye kuishabikia timu?
Mimi naungana nao, siwezi kuacha kuishabikia timu, ingawa leo ilikuwa mechi sijaweza kufika uwanjani, ila I believe timu yangu inaenda kushinda kwa kishindo, na yani mimi naisupport. Na kesho ili kulipizia kwa leo nimepata dharura, yani Mungu anaiona na mimi dharura yangu ya kwamba yani leo kweli sijaenda uwanjani, ananiona, lakini mimi huwa naenda. Mimi naiombea timu yangu itashinda leo mechi ya FA. Hakuna vya kupigana matuta hapa eti sijui mara zi draw timu, hapana, hivyo navikataa. Nimeshasema tunashinda 2-0. Na kingine nachoendelea kusema, nitaungana na hamasa, kampeni ya hamasa hapo kesho, tukienda kuihamasisha watu wazidi kukata tiketi mapema, wazidi kukata tiketi mapema kwa ajili ya mechi ya nini, ya tarehe 8.
Na wanasema kwamba ukiwa Dar es Salaam Young Africans Kiingereza kinakuja tu wenyewe binafsi. Hivi ni kweli kwamba ukiwa nani mwananchi Kiingereza kinakuja kama ulivyokuwa nacho wewe?
Yeah, it is coming automatically. You cannot force it. Yani ni vitu ambavyo you are being within the blood, they are being within the blood. Ndio maana nakwambia mimi ni mwananchi ambaye I'm educated, nimesoma, so you find this English. It is a normal language. Why do people fear it? It is a normal language. You can know it. Someone can know it. So I don't think it is something impossible or something which is making people, everyone can speak English. So it is not terrible. It's just how you make yourself.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Mimi neno langu kwa Tanzania ni kwamba just I will just say like what you reap, nimesema what you reap is what you sow. Kwa hiyo hata Tanzania ikipanda vitu vizuri tutavuna vitu vizuri. I believe that. Na nazidi nawapenda Watanzania wote, nawapenda Young Africans wote, na neno langu la mwisho la kumalizia, mimi nasemaje? Nasemaje?
Ndio nataka kusikia.
Nasemaje? Mpira mwingi janja janja kidogo bwana. Nasemaje? Nasemaje? Mpira mwingi janja janja kidogo bwana.
Na niseme shukrani na asante kwa mahojiano haya.
Aya, asante na wewe pia.
Na msikilizaji ambaye na mtazamaji ambaye umeendelea kutegea sikio na kututazama hapa katika runinga yako ya Jikubali TV. Mimi ni Officer Tinginya Vasho Nyamiela, nyuma ya kamera Alafati mwana wa Mwelu, na mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa kipindi kingine. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV. Asante.